Na sasa hivi tumlete kwako mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu ambaye naye pia amepiga kura yake na amezungumza.
Zoezi limekwenda vizuri. Nafikiri kwa jinsi nilivyoona utaratibu umekwenda uko vizuri. Wasimamizi wa kituo, waongozaji, mawakala, kuna kila dalili ya kuonyesha kwamba kwenye kituo hiki angalau mambo yamekwenda vizuri. Lakini hapa jimboni kwangu, kwa watu wangu, sijapata taarifa yoyote kwamba mambo hayajaenda sawa sawa.
Ni Tundu Lissu mgombea urais huyu, na kama ambavyo wengine tuliwahoji hapa, wagombea wengine wote wanasema mambo yako vizuri, yako maana yake nini? Umemsikia naye huyu na akiwa miongoni mwa wale farasi wakubwa kwenye farasi wako 15.
15. 15.
Wanaoongoza kati ya wale farasi 15.
Umemsikia naye anasema hakuna shaka yoyote pale alipopiga kura yeye, na hata ripoti jimboni kwake tu zinasema mambo yako safi.
Hiyo inazidi kuijengea imani Tume ya Uchaguzi kwa sababu nadhani na heshima.
Na heshima.
Nadhani mtu wa mwisho katika hizo wanasema tupongeze, maana tumetoka kupongeza jeshi la polisi hapa kwa kuhakikisha kwamba angalau kuna usalama, lakini vile vile kutokuweka yani ule ulinzi unaoogofya, unaotisha vituoni ambao ni credit. Lakini tume nayo inastahili pongezi zake, ingawaje pongezi zake kubwa zinakuja siku ya mwisho pale ambapo matokeo yametangazwa, kila kitu kimekamilika.
Baada ya kila kitu kukamilika.
Kwa hiyo nadhani ukiacha labda vitu vidogo vidogo kama ulivyosema dada Betty asubuhi, lakini nadhani mchakato umeendeshwa vizuri.